Yule malaika huwa anashuka kuthibitisha ile neno. Kwa popote pana waaminio ujumbe huu na ujumbe kuhubiriwa kwa usahihi, malaika atatenda vile vile alivyotenda wakati Branham akisimama mimbarani, kwa sababu huduma tano za kweli zitasimama na ujumbe wa William Marrion Branham. Ni Kristo yule yule akiwa amejigawanya katika huduma tano, akihudumu tena, akimhudumia bibi harusi kwa nia ile ile na upendo ule ule ambao Mungu aliweka ndani ya Branham. Mnampenda? Kwa hiyo sina shaka kusema mkihubiriwa na huduma ya kweli, mnahubiriwa na William Marrion Branham. Na huduma ya kweli kabisa itakuwa inafanana na huduma ya William Marrion Branham. Viwango tu ndio haviko sawa, lakini kufanana zitafanana. Kwamba hakuna huduma yenye kiwango itakayomfikia Branham, lakini huduma za kweli zitafanana na huduma ya Branham. Kama ambavyo tu huwezi kulingana na baba yako, lakini unafanana na baba yako. Hatuwezi kulingana na Yesu, lakini tunafanana na Yesu. Haleluya. Hatuwezi kulingana na huduma ya Branham, lakini tunafanana huduma na Branham. Haleluya. Na malaika yule yule atatenda jambo lile lile alilotenda upande ule, kwa kuwa sisi ni kusanyiko la William Marrion Branham. Moja ilikuwa kwenye wakati wake wa mwili, moja liko katika siku za sauti. Na hata unabii unasema katika siku za sauti ya malaika wa saba, katika siku za sauti yake. Haleluya. Siri zote, haleluya, Mungu alizozificha vizazi vyote na tangu zamani zote zitawekwa wazi. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu niwaambie, ni katika siku za sauti ndipo tungeweza kujua siri zote, sio katika siku zake wakati anahubiri, kwa sababu wakati anahubiri alijificha, na hata alipokutana na ile wingu mlima Sunset, wakati anarudi kuelezea mihuri, kuna sehemu alisema msiweke. Alivyoondoka ndio ikabaki kawekwa. Na hata yeye hakujisema yeye ni nani, itabidi asemwe katika siku za sauti, tumjue William Marrion Branham ni nani. Haleluya. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Na Bwana anasema yabidi huduma nyingine ndio iseme mambo haya. Mimi siwezi kujisemea mwenyewe. Ameshasema kwenye ujumbe wa maswali na majibu. Sasa siwezi kujisemea mwenyewe, itahitaji huduma nyingine ndio iseme habari zangu. Kwa tunahitaji huduma tano ziseme habari za William Marrion Branham. Sababu William Marrion Branham ndiye mjumbe pekee, ndio mjumbe pekee, ndio nabii pekee aliyepewa siri zote. Hakupewa, haleluya, hata Adamu hakupewa zote, hata Nuhu hakupewa zote, hata Musa hakupewa zote, hata Ibrahimu hakupewa zote, na manabii wote hawakupewa zote. Lakini William Marrion Branham amepewa siri yote. Na Yesu anamwita Branham msaidizi wangu. Anamwita William Branham ni msaidizi wa Yesu Kristo. Na niko na maandiko kukusomea uone huyo msaidizi, huyo msaidizi ambaye angekuja kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Na sasa baada ya kuondoka kwangu mtajua nilinena katika jina la Yesu Kristo. Amen. Akasema yeye atakapokuja. Kwanza sasa ni kali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Yesu angeweza kusema hata mihuri yote ni nini. Angefungua mihuri yote angeelezea uzao wa nyoka na kadhalika, lakini sasa hamwezi kustahimili sasa. Amen. Lakini yeye atakapokuja, haleluya, atawaweka kwenye kweli, kweli yote. Atawakumbusha mambo yaliyopita Atawaambia yaliyopo, atawaambia na yajayo. Hata sikiliza, ndiye Roho wa kweli. Manake Roho wa neno, maana kweli ni neno. Roho wa kweli, na Roho wa kweli ni nabii. Huyo ndio Roho wa kweli, nabii aliyethibitishwa. Asa ni Roho wa kweli, hata nena kwa shauri lake, bali yote atakayosikia kwangu mimi Yesu atawapasha habari. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Siku ambapo kweli yote ingewekwa wazi, kweli yote. Wengi wao wanaiweka tu kwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, kwamba ndio Yesu alikuwa ananena habari. Na Biblia anasema unabii una zaidi ya maana moja. Unabii una compound meaning, una maana zaidi ya moja. Kwa hiyo huyu Roho wa kweli ambaye haneni kwa shauri lake, lakini yote anayoyasikia kwa Yesu ndio anayanena. Na huyu angeweza kutuweka kwenye kweli. Hebu tuisome, maana kama hujasoma watu hawawezi kuona kile unasema. Bwana Yesu nawabariki kwa wingi. Oh, anaposema ni kali nayo mengi ya kuambia, hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Ni Yohana, Injili ya Yohana. Amen. 10 na Amen. Oh, tuna ile kweli. Unajua ukisimama una ile kweli hata una wasiwasi. Yaani hapa shetani namfunga kwa jina la Yesu Kristo. Ashindwe kabisa. Ashindwe na aregee. Tuko hapa kula maana ya wakati wetu. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Nataka muone 16. Yohana 16. Tuanzie mstari ule wa 12. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia. Sasa wazee Yesu alikuwa nayo mengi. Unafikiri hayo mengi angeacha tu? Si lazima atakuja aseme tu. Analiambia kule kundi la kwanza la waaminio, kanisa la kwanza lile, anaambia ni kali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Muda ule haukuwa wakati wake. Lakini yeye huyu yabidi na basi yeye ni kijina cha kiwakilishi cha nafsi. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe. Hivi ingekuwa ni Roho Mtakatifu hasa mwenyewe ambaye ndio Kristo mwenyewe, asingenena kwa shauri lake? Sangejinenea mwenyewe anavyo, na huwa anajinenea. Lakini inakuonyesha itakuwa ni roho ndani ya mtu. Hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia itabidi awe na uwezo wa kusikia. Yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Kwanza nitulie hapo, sikie. Nabii alikuwa akihubiri, akimaliza anasema kama ni maneno yangu hatashuka athibitishe, lakini kama ni neno lake atashuka athibitishe. Na akashuka akathibitisha. Mungu atujalie sana. 14, yeye atanitukuza mimi. Ni nabii gani amemtukuza Yesu? Baba anasema Yesu ni Mungu. Haleluya. Ndiye pekee amemnena Yesu kuliko nabii mwingine, kuliko mhubiri mwingine, mpaka Wayahudi wenyewe wakasema kwa hii nenda Yerusalemu. Kwa mahubiri haya, kwa ufunuo huu wa uungu wa kwamba Mungu nafsi hii amejitoa kwenye ubaba kawa mwana, kutoka mwana ni Roho Mtakatifu, ni huyu nafsi hii. Hakuna mtu wa mataifa amehubiri hivi. Kwa njia hii waendee Wayahudi. Alivyotaka aende, Mungu anasema sio mahali kwako. Haleluya, bado. Kwa hiyo huyu Atamtukuza nani? Yesu. Bwana tuye sana. Nabii amemtukuza Yesu sana mpaka mwanamke mmoja akamlaumu. Unamsemaga sana Yesu. Akasema ndio kosa umelipata nalo. Akasema ndio. Kwani wewe unamwazia Yesu? Na sasa Yesu ni mwana wa Mungu tu, ni mtu aliyetumwa na kwani Mungu anaweza kalia na kadhalika, mbona alia kwa kaburi la Lazaro? Nabii akasema unaamini Biblia? Akasema naiamini. Amen. Ndio nabii akaanzia pale. Amen. Sasa huyu mtu alikuwa vyote viwili. Alikuwa kwa mwili mwanadamu 100%, lakini kwa roho alikuwa Mungu 100%. Haleluya. Bwana tujalie sana. Sasa alikuwa mwanadamu alipoenda kaburini mwa Lazaro akalia, alikuwa mwanadamu. Lakini aliposimama, haleluya, akapaza sauti, asa Lazaro njoo huku, alikuwa zaidi ya mwanadamu. Haleluya. Awezaye kufanya mtu aliyekufa kaoza akaishi tena ni mtu huyu, ni Mungu peke yake. Alikuwa mwanadamu alipoumwa na njaa mpaka akaenda kwenye mti apate matunda asiyapate, akalani mti. Alikuwa mwanadamu alipoumwa njaa. Lakini alipochukua vile biskuti vitano kwa yule mtoto na visamaki viwili, akainua macho juu, hasa nashukuru Baba tupae chakula. Alikuwa zaidi ya mwanadamu, akawalisha watu zaidi ya 10,000, wanaume peke yao 5,000. Haleluya. Alikuwa mwanadamu alipolala kwa mashua amechoka, ameshinda kutwa na hubiri, lakini aliposimama akakanyaga kwenye ile mashua, haleluya, alikuwa zaidi ya mwanadamu. Sasa upepo tulia. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Unaona, nabii amemtukuza sana Yesu mpaka akaenda kwa mchoraji Hoffman. Wachoraji walikuwa wengi wanaochora picha za Yesu kwa kuwazia, lakini Yesu alikuwa amekutana na Branham. Branham alikuwa amekutana naye, alikuwa anamfahamu kwa sura. Alipofika kwa wasanii akachagua hii picha ya Hoffman. Hoffman alichora hii picha Marekani huyo. Nabii akasema japo hakuna mwanadamu atamchora kama yeye, lakini angalau hii inafanana na yeye kabisa, na hii msikose kuwa nayo. Haleluya. Yeye mwenyewe akaiweka chumbani na akasema nimeiweka hivi kwamba ni awa ananichungulia wakati naomba. Yeye hajaiweka hii wima, nabii aliiweka hivi. Yeye chumbani Branham aliiweka hivi kwamba anapoomba au anamchungulia, na akasema mnapaswa muwe nayo. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Na hii pia akasema hiyo sio ndugu yenu Branham, ni na ninyi mko hapo, ninyi pia mmepiga na Yesu. Amen. Nasema hii sio picha, hii ni zaidi ya picha. Hivi ni vitu vivyo hai vya utambulisho wa kinabii. Mnapaswa muwe navyo nyumbani, muwe navyo popote, muwe navyo kanisani. Ni alama za kiungu, ni alama za kiunabii, ni vitu vyo hai. Wewe unaweza kuiona tu kama ya kawaida. Dada moja akawa amelala hospitalini anakufa. Branham akamtembelea, akakuta ameiweka mbele ya ukuta hospitalini, kwenye chumba cha hospitali, akiangalia kwa mbele huko amelala. Branham akaichomoa, akaja akamwekea kichwani. Akasema, ndugu Branham, sijaiweka hivyo hii picha. Sasa sijaiweka hivyo, daima nimeiweka mbele niwe naiona. Branham akamrudishia pale yeye anataka iwe. Branham alikuwa huyo mtu alikuwa anaumwa ugonjwa usioweza kupona. Umeshaona madaktari kwa wameshamkatia tamaa. Baada ya Branham kuondoka tu dakika chache, nguzo ya moto ikatokea kwenye nguzo ya moto. Nguzo ya moto ikatokea kwenye nguzo ya moto. Kwa hiyo nguzo ya moto ikaja ikathibitisha, kwa lugha nyingine kunathibitisha kwamba huyu ni mimi. Ikatokea kwenye nguzo ya moto ikatoka ndani ya picha ya nguzo ya moto. Hiyo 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 mpaka kwa mgonjwa, ikamfanyia Uponyaji. Oh, amen. Unapaswa uwe nayo. Na Biblia inasema kama nasafiri, naita familia yangu yote, tunazigeukia hizi picha, tunaomba tukiwa tumezigeukia. Akasema ukiwa na shida yoyote, haleluya. Asa sio uabudu sanamu, sio kuabudu picha, bali kutambulisha kwamba mimi ni mwaminio wa Mungu aliyemtokea mtu huyu. Asa omba na shida zako zitakwisha. Kwa hiyo inategemea mtazamo wako. Hatuziabudu hizi picha, tunamwabudu Mungu aliye hai, lakini ametupa vitu vya kujithibitisha kwavyo. Ametupa vitu vya kujitambulisha kwamba sisi ni waaminio wa mambo haya. Mnampenda? Jina la Bwana barikiwe sana. Tuna nabii aliyethibitishwa. Tuna nabii ambaye Mungu amemuunga mkono. Na ukisema vile amesema, Mungu anashuka, anaunga mkono. Mungu atusaidie sana. Namalizia mstari wa 15 kwanza 14. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Kwa nini tunampenda Branham? Anatuambia habari za Yesu kwa usahihi kabisa, kwa usahihi zaidi. Kama kuna waaminio halisi wa Yesu, ni sisi waaminio. Hey. Kama kuna watu wa kweli, wafuasi halisi wa Yesu, ni waliomkubali Branham. Maana Branham anawaletea habari sahihi za Bwana Yesu Kristo. Oh, haleluya. Mnampenda? Na nikwambie tu vizuri niwezavyo kuambia. Amen. Mko tayari? Yesu alichofanya kizazi hiki, amegeuza tu kinyago. Amegeuza tu sura. Asubuhi alikuwa na sura hii. Asubuhi alikuwa na sura hii. Hiyo ni asubuhi ya mashariki. Jioni akawa na sura hii. Jioni akaja akiwa na sura ya ndugu. Hallelujah. Amen. Mnampenda? Sikiliza. Mwanza kuketi. Sikilizeni. Yesu alipofufuka asubuhi ya mashariki, alikuja na sura ile ile wameizoea miaka 3.5. Alikuja na sura ile ile na akawaambia, waambieni ndugu zangu, nimewatangulia Galilaya. Akiwa na sura ile alikuwa nayo miaka yote, na wakamtambua. Ikapita siku mchana wote hawajamuona, mpaka jioni wanaanza kuvunjika mioyo, wanaanza kutawanyika. Kleopa na Teofilo wakaamua kuondoka warudi Emau, kijijini kwao. Wakitoka mji wa Yerusalemu wanaingia kidogo vichakani, wakifuata hiyo barabara wanazungumza habari zake, mara mtu fulani akajitokeza. Sio Yesu kwa sura, ni mtu fulani ana sura tu, ni mwanadamu mwenzao. Akauliza, ni habari gani hizo mnazozungumza wakati mnatembea? Na leo tulioona ana tabia hiyo ya kuuliza kitu na huku anafahamu ni Branham. Wakati wingu limeshuka mara ya pili kujibu ndoa na taraka, watu walitoka kwenye sheli walisimama kuangalia wingu likipanda na kushuka. Wanafunzi mashuleni na walimu wakatoka wakaanza kuona likipanda na kushuka. Sasa hapana budi itakuwa ni Mungu anaongea na Branham pale. Haikupita muda, naona gari hiyo inakuja, wakamsimamisha. Sasa tunajua ile ilikuwa ni sasa ni kitu gani? Yaani akauliza ili ajue wanataka waseme huyo mwenye tabia hizo.
Anauliza kana kwamba hajui, ili awasikie watamke kwa vinywa vyao. Jina la Bwana barikiwe sana. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Na huyu mtu mbele anauliza kana kwamba hajui, mnanena habari za nani? Branham alikuwa anaweza kanyemelea kwenye nyumba ya watu waliowafungisha ndoa, akakaa pembeni asikie wanavyoishi, afa akitokea awaulize kana kwamba hajui chochote, huku anajua kila kitu. Anataka ajue wao wanasemaje. Amen. Hebu tuende mbele kwa moja kwa moja. Huyu mtu akasema, mnanena habari za nani? Sasa wewe ni mgeni, hujui yaliyotokea hapa. Jinsi huyu mtu tunayesema habari zake alikuwa mkuu mbele za Mungu na mbele za watu. Tulitumaini kwamba huyu ndiye anatimiza matumaini yote ya Wayahudi au ya Waisraeli wanaosubiri Masihi wao. Lakini wakuu wa dini wamemuua. Na alituahidi kwamba angefika siku ya tatu. Leo ni siku ya tatu, tumeona kimya. Wanawake wa kwetu kadha wa kadha wamekuja na kutuambia kwamba wamekuta hata kaburini mwili wake haupo na kwamba amefufuka, lakini hatujamuona. Akaanza hapo, enyi wenye shingo ngumu, msiamini yote yaliyoandikwa na manabii. Je, haikumpasa Masihi kutendewa hivi? Haikupasa afanye hivi na iwe hivi? Biblia inasema akaanza kuwathibitishia matukio na unabii. Akaonyesha unabii uliponena na matukio ya maisha yake, akienda kuanzia mwanzo kutoka Torati yote, Zaburi zote na manabii wote, akiwathibitishia Masihi alivyotimiza, huyu mtu alivyotimiza mambo yote hayo. Nikuulize leo, ni nani aliyetuanzia kuanzia mwanzo anatufafanulia Biblia mpaka Ufunuo? Wakati wanaendelea walikuwa nasikia mioyo inawaka kwamba huyu mtu si wa kawaida, lakini wanamuona ni ndugu. Wakaendelea, wakaendelea mpaka jua linakuchwa, wanaingia nyumbani. Wanaona mgeni anapitiliza. Karibu kwetu bwana, jua linakuchwa, wewe ni mgeni huku. Huwa anapitiliza aone kama bado unamhitaji. Walipomsihi sana akaingia. Alivyoingia wakafunga milango. Unapaswa upokee huu ujumbe na ufunge mlango. Usiruhusu kingine chochote tena. Baada ya kupokea ujumbe huu, usiruhusu mafundisho mengine. Usiruhusu chochote tena. Ingiza message, funga mlango. Kina mama wa Kiyahudi wakaja kuwapa chakula, wamechoka wale wasafiri. Jamani, poleni, poleni sasa. Na mgeni mmoja amekaa pembeni. Basi kwa kuwa ameshamjua ni mhubiri, mwisho akasema, mhubiri, tuombe chakula. Yesu amesema na nabii ametuambia Yesu hutambulikana kwa tabia. Wanaona yule mhubiri hainami macho hivi, anachukua chakula anainua macho, kama alivyofanya wakati anaombea kile chakula cha yule mtoto, mikate mitano na samaki wawili, alifanya vile, anarudia tena kufanya vile. Huyu hata maombi anayoomba inaonekana ana mamlaka sana kuliko mtu mwingine angeomba. Asa Baba utupe chakula, amen. Afu akamega mgeni anagawia wenyeji. Akamega akampa. Akamega. Yesu tabia yake siku zote anamegaga mkate anatugawia. Hata leo asubuhi anatugawia. Amen. Ha. Lakini huyo mtu alikuwa na sura ya ndugu. Walimkunjia na nyuso zao. Wewe ni mgeni, hujui yanatokea hapa. Mambo gani? Kama vile hajui. Lakini huyu mtu hakuwa Yesu. Mbona alikuwa na sura ya mtu mwingine? Wangekuwa Yesu wangemtambua. Ila tabia ni Yesu, ila sura ni mwanadamu. Nabii akamuuliza swali, hivi wewe ni Masihi? Asa hauko mbali na ukweli. Hauko mbali na ukweli. Amen. Akasema mimi siye, ila mimi ni mtumishi wake. Ila inatakiwa ifanane hivyo. Asa isingefanana ningetubia jambo hili. Ningetubia ujumbe huu kwamba nimekosea. Maana nataka ujumbe huu ufanane na yeye kabisa. Paka mlete swali, hivi ni yeye, ni wewe? Asa hiyo ndio imefanya usahihi.
Na akasema nashangaa ndugu Willie, wakati naandika michoro 7 ya nyakati 7 za kanisa, ndugu Willie amekuja akaweka jina langu. Mimi sijasema aweke. Mimi sihusiki na hiyo kitu. Lakini akasema yabidi mtu fulani akusemee. Amen. Kwa hiyo 14 naendelea. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote alionayo Baba ni yangu, kwa kuwa nalisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Bado kitambo kidogo nanyi hamnioni tena, bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Tumemuona hatujamuona? Tumemuona Masihi. Na yeyote mteule aliyewahi kumuona Masihi ilikuwa ndio ishara yake ya mwisho. Ibrahimu mwamini wa kwanza, ishara ya mwisho aliyoona ni Mungu katika mwili. Uzao wa Ibrahimu wa kimwili Wayahudi, ishara ya mwisho aliyoiona ni Mungu katika mwili akiitwa Yesu Kristo. Amen. Na ishara ya mwisho kwa wateule wa siku za mwisho kuiona ni Mungu akiwa katika mwili. Mungu ndani ya mtu. Leo tumemwona Mungu ndani ya mtu. Na ukionaga hiyo ishara ukaiamini, inabadilisha. Unabadilika, inakubadilisha ndani mpaka nje. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom, shalom. Sijaanza kuhubiri bado, nawasalimia. Amen. Niko katika matangazo bado. Bwana Yesu abariki sana. Hiyo ni chai chai tu tunapasha tumbo. Tumbo la kiroho linapashwa ili ndio chakula kije chenyewe. Na naamini nahubiria watu sahihi. Na naamini na nyewe mnasikia mhubiri sahihi. Kwa neema ya Mungu. Amen. Najua Mungu amenipa kitu hiki. Nilidhani tu ni mawenge yangu. Nimekuta kumbe naingia na mawenge kama mimi. Mama yangu alilia wakati matukio haya yamenipata, hiyo nuru ikinijia nyumbani akajua wameniloga. Lakini nikamwambia mama, hiki kitu kilichonitokea ni cha hakika. Na nitakwambia neno la Mungu maisha yangu yote. Mpaka leo namwambia neno la Mungu. Naambia unaamini kile kinitokea? Hiki kimeleta matukio. Kwa hiyo haikuwa mawenge yangu, ni kitu fulani cha kimbinguni. Nimekisikia kwa masikio yangu ya kawaida na ya kiroho pia. Kina sauti nene ya bass yenye mtetemeko. Hivyo ndivyo nimemsikia akinena hivyo. Bwana na wabariki sana.